Wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanafunzi mmoja mkoani Mara amemkatakata mapanga mwalimu wake wakiwa darasani. Kisa chake hiki hapa. Mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kiaga wilayani Butiama mkoani Mara anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumkatakata mapanga na kumsababishia majeraha mwalimu wake, chanzo kikidaiwa kuwa ni utoro shuleni na kuamriwa kuita wazazi wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara, kamishna msaidizi wa polisi Daniel Shila alisema tukio hilo limetokea shuleni majira ya asubuhi wakati mwalimu akiwa anakagua wanafunzi watoro, ndipo mwanafunzi huyo alimkata panga mwalimu wake akiwa darasani. Kamanda Shila alisema mwanafunzi huyo amekuwa na tabia ya kutohudhuria shuleni mara kwa mara, jambo ambalo liliwalazimu walimu kumwandikia barua ya kuita wazazi ili wajue sababu za kutohudhuria shuleni. Shila aliongeza kuwa wakati mwalimu huyo akikagua wanafunzi watoro darasani, alimuuliza mwanafunzi huyo sababu ya kutokuja na wazazi wake, ndipo alipochomoa panga alilokuwa amelificha ndani ya nguo zake za shule na kuanza kumkatakata mwalimu sehemu ya bega la kulia na kiganja cha mkono wa kushoto. Kamanda huyo alisema alifanikiwa kumtia mbaroni mwanafunzi huyo na kuwa yupo mahabusu akisubiri uchunguzi kukamilika ili afikishwe kortini. Mwalimu huyo Majogoro John alisema wakati anaita majina ya wanafunzi watoro darasani, hapo alimuona mwanafunzi huyo na kumuuliza kwa nini hakuchukua barua ya kupeleka kwa wazazi wake, lakini mwanafunzi huyo hakujibu kitu. Badala yake akasubiria wakati anatoka darasani, ndipo akachomoa panga alilokuwa nalo na kuanza kumkatakata. Alisema alipoona mwanafunzi huyo anamsogelea akamgeukia na kukatwa panga la begani upande wa kulia, na kwamba wakati anajiandaa kukabiliana naye akamkata tena kwenye kiganja cha mkono wa kushoto ukawa unaning'inia, kisha mtuhumiwa huyo alikimbia kutoka eneo la tukio. Mganga wa mfawidhi wa hospitali ya rufani ya mkoa wa Mara Dr. Joakim Yembe amesema walimpokea majeruhi huyo na kumfanyia uchunguzi wa awali na kubaini kuwa sehemu aliyojeruhiwa zaidi ni mkono wa kushoto ambapo mifupa miwili imekatika na kusababisha mishipa ya fahamu kutokufanya kazi. Yembe alisema kuwa kutokana na kuhitaji huduma za matibabu zaidi, hospitali ya mkoa imeamua kumpa rufani ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili. Nayo ofisi ya mkuu wa mkoa imetoa tiketi ya ndege kwa ajili ya kumsafirisha mwalimu huyo kupelekwa Muhimbili jijini Dar es Salaam haraka, huku hospitali ya mkoa ikitoa gari kwa ajili ya kumfikisha mgonjwa huyo jijini Mwanza kwa ajili ya kupanda ndege. Haya, hiko ni kisa kutoka huko mkoani Mara cha mwanafunzi na mwalimu wake. Endelea kufuatilia Medani TV. Sisi jukumu letu ni kukusanya matukio tofauti tofauti ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jambo la msingi ni kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kutuachia ujumbe wako mfupi, sisi tutauona.